Naitwa Zawadi Machibya. Karibu tena katika Sauti ya Rhapsody. Ni Jumapili Februari 7, 2021. Na kuletea ujumbe kutoka katika Rhapsody of Realities. Tafakari maalum ya neno la Mungu kila siku inayokufanya ujifunze neno la Mungu katika uhalisia wa maisha yako kila siku. Mafundisho haya ni kwa mujibu wa kitabu kinachosomwa na kusambazwa zaidi duniani baada ya Biblia. Kwa sasa kitabu hiki kimeshatafsiriwa kwa lugha zaidi ya 3000 na pia bado kinaendelea kutafsiriwa kwa lugha nyingine nyingi zaidi. Kitabu na mafundisho haya basi yametayarishwa na kukujia kwa hisani ya Mchungaji Chris Oyakhilome. Ujumbe huu umerahisishwa kwako. Unalenga kukusaidia ujifunze neno la Mungu mwenyewe kwa kina kutoka kwenye Biblia. Mungu akubariki unapofuatana nami katika tafakari hii na ufunuo wa neno lake. Ujumbe wa leo unasema unabeba utukufu ndani yako. Neno la msingi linatoka katika kitabu cha Zaburi 102 mstari wa 16 na wa 18. Nalo linasema, Bwana atakapokuwa ameijenga Sayuni, ataonekana katika utukufu wake. Kizazi kitakachokuja kitaandikiwa hayo, na watu watakaoumbwa watamsifu Bwana. Kitu pekee ambacho Mkristo hajakipokea bado, ambacho kinatakiwa kutokea hapa duniani ni ukombozi, yaani kubadilishwa au kupewa utukufu kwa mwili wake, ikimaanisha kuwa tunakwenda kuvaa mwili mpya, lakini mwili huo utakuja kutoka mbinguni, na Biblia inatuambia kwa wazi kuwa hiyo inakwenda kutokea. Inasema, kwa dakika moja kufumba na kufumbua, nasi tutabadilika, maana sharti huu uharibikao uvae kuto kuharibika. Rejea kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 52 na 53. Hata hivyo, kwa sasa tunabeba katika vyombo vyetu vya udongo utukufu wa Kristo. Paulo anauita hazina. Anasema, lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu, wala si kutoka kwetu. Rejea kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 7. Nuru ya Bwana i ndani yako, ndani ya roho yako. Unabeba ukamilifu wa Kristo. Haleluya. Biblia inasema, kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'ara toka gizani, ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo. Angalia kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 6. Kweli wewe ni maskani ya Mungu iliyo hai. Kristo yu hai ndani yako. Kwa nini hii ni muhimu? Ni kwa sababu kanisa limeshavuka hatua ya utoto au uchanga. Sasa tumefikia umri wa kukomaa. Tumesoma katika mstari wetu wa msingi kuwa Bwana atakapokuwa ameijenga Sayuni ataonekana katika utukufu wake, na hii itaandikwa katika kizazi cha mwisho, nasi tu kizazi cha mwisho, kizazi kilichoitwa kudhihirisha utukufu wake duniani. Hiki ndicho dunia imekuwa ikikisubiria. Warumi sura ya 8 mstari wa 19 inasema, kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Tuko kazini, tumechukua nafasi yetu ya utawala, tukiwasaidia wengi katika ulimwengu wetu kwa utukufu wa Mungu. Maungamo, kiri maneno haya baada yangu. Ninapotafakari neno, naendelea kubadilishwa. Na si tu natembea katika utukufu wa Mungu, mimi ni utukufu wa Mungu. Kwa utukufu huu ninaleta mabadiliko katika ulimwengu wangu leo, nikibadili hali ya kukosa matumaini na kung'ara zaidi katika ulimwengu wenye giza. Siwezi kushindwa kamwe. Haleluya! Basi masomo zaidi yanapatikana katika kitabu cha Yohana sura ya 17 mstari wa 22 na pia kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 18 na kitabu cha Isaya sura ya 60 mstari wa kwanza hadi wa pili. Kwa leo hapo ndio tunakamilisha. Kama una maswali labda ama ujumbe hivi, unaweza kuwasiliana nami kwa njia ya namba hii, alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.